26. Asante, hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu ya michezo yetu ya CDF Cup 2026.
Kuwashukuru wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha mashindano haya ya CDF Cup mwaka 2026, huo kwa kudhamini, kwa kushiriki kwa maana ya kushangilia, kucheza au kuleta burudani na kadhalika na kadhalika. Wote nawashukuru sana, naomba tujipigie makofi mengi sana. Sasa baada ya kusema hayo, sasa niwe furaha kutamka kwamba muhula wa mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi ya ulinzi 2026 kwa maana ya CDF Cup 2026 yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwanza kabisa niwashukuru kwa huduma mnaitoa kwa jeshi lenu. Haya mashindano ni muhimu sana kwa jeshi letu. Kwanza tunataka kudumisha umoja wa jeshi letu. Unajua, tunaposema Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, sio jeshi moja, manake majeshi, kuna kamandi ya Navy, kuna kamandi ya Air Force, kuna kamandi ya JKT na kamandi zingine zingine. Tunazo kamandi saba. Jeshi letu lazima tuwe na vitu kama hivi, lakini pia tunajaribu kuhakikisha kwamba tuna askari wote wanakuwa na afya ambayo imetimia. Tunajenga afya za askari, na hili huwa alisemi vizuri sana. Tunaposema afya ya askari sio mwili tu, lakini pia na akili. Askari wanapata afya ya akili. Lakini pia lengo lingine tunajiandaa. Kumbuka tuna mashindano ya BAMATA ambapo tunaenda kushindana na majeshi mengine. Tunaenda kushindana na polisi, tunaenda kushindana na magereza, tunaenda kushindana na uhamiaji. Sasa sisi hapa tunaenda kutengeneza timu kwa ajili ya kushindana na hayo majeshi mengine ambayo ni mashindano ya BAMATA. Nakushukuru sana.
Kuna kauli mbiu amani, umoja na ushirikiano kwa ujenzi wa taifa. Hili linamaanisha nini kwa askari na kwa Tanzania kwa ujumla?
Hili manake wananchi wafuate hiyo na wanajeshi ni lazima wafuate hiyo kauli mbiu, tuhakikishe kwamba tunadumisha amani, ulinzi wa taifa letu. Kumbuka kwamba amani na ulinzi wa nchi hii sio jukumu la jeshi peke yake, ni jukumu la kila Mtanzania.